Haleluya. Naomba ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana Yesu. Kwa mara ya pili ninakusalimu tena katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninamtukuza Mungu aliyenipa nafasi kwa ajili ya ibada hii. Ninakushukuru wewe pia uliyenipa moyo wako kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo hii tutakwenda kusikiliza neno na baada ya hili neno tutakuwa na maombi. Haleluya. Haleluya. Ninaamini mtumishi wa Mungu wameshaomba kwa ajili ya hili neno. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye neno. Uliye na notebook basi utabeba, na uliye na Biblia utafungua tayari kwa ajili ya kukuelekeza vile ambavyo tutakwenda kusoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ya kwamba leo natamani kuongea na mtu binafsi. Siongei na kanisa la The Way wala New Life wala ndoa ya mtu. Naomba niongee na moyo wa mtu mmoja mmoja. Natamani niongee na wewe kama mtu wa Mungu. Najua Swahili ya Tanzania na ya Kongo haviachani. Haleluya. Na kwanza Wakongo wengi ni Watanzania tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nina mwendelezo wa somo ambalo Mungu amenipatia nikiwa katika nchi hii. Na waliokuwepo siku ile New Life nilianza lile somo na nimeendelea, lakini hapo ambapo tutaenda leo Mungu akupe neema ya kupaelewa hapo. Ninazungumza kuhusu mafuta yaliyobeba ushindi wa mtu mmoja mmoja.
Oh yes. Amen.
Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio.
Amenipaka mafuta na amenituma kuwafungua waliofungwa juu ya vifungo vyao, kuwatangazia mateka habari ya kufunguliwa kwao, kuwatoa walio magerezani, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hili neno lilikuwa ni unabii wa Yesu. Isaya aliona miaka maelfu kabla Yesu hajatokea. Anamuona huyu anayekuja amebeba mafuta. Haya mafuta sio kwa ajili ya kupaka yeye. Haya mafuta ni kwa ajili ya watu waliowajia duniani. Haya mafuta yako special kwa ajili ya kufungua waliofungwa. Haya mafuta ni yamebeba majibu ya watu wenye maswali mengi kwenye maisha yao. Inawezekana uko hapa una maswali kwenye maisha yako. Tembea nami kwenye somo la haya mafuta. Mungu ataachilia majibu kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu ataachilia majibu kwenye maisha yako.
Oh yes.
Haijalishi umekuja mahali hapa una mawazo sana. Haijalishi umekuja mahali hapa umechoka. Haijalishi umekuja mahali hapa kwa sababu tu hata leo hukupenda kuja, ila umekuja tu. Mimi nasema hujaja bahati mbaya, liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na hili kusudi ndilo tunalolitangaza mchana huu wa leo. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu yalipokuwa juu ya Yesu ndiyo yaliyomsaidia kufanya kazi.
Njia inayosababisha mafuta yamiminike kwa wingi ndani. Biblia inasema Roho Mtakatifu aliposhuka ndani ya Yesu baada ya kubatizwa Yordani, alimpeleka nyikani, alimpeleka milimani kuomba siku 40. Huko ndiko ambapo alikaa hakula wala kunywa. Huko ndiko chanzo cha kutafuta mafuta yake ya kwenda kufanya kazi. Hakufanya kazi pasipo maombi. Hakufanya kazi pasipo kuutafuta uso wa Mungu. Maisha ya Yesu yalibebwa na maombi. Mafuta ya Yesu yalibebwa na maombi. Mahali pengine walipomtaka kumfuata akasema, mbweha wana mapango yao, ndege wana viota vyao, lakini mwana wa Adamu hana kiota. Maana yake kiota chake ni milimani alipokuwa anatafuta nguvu ya Mungu. Ni milimani alipokuwa analia na kuomba juu ya baba yake. Nataka nizungumze sehemu hiyo ndogo, japokuwa leo sitazungumzia hiyo pia, ila nataka nikusaidie ya kwamba maisha yenye ushindi wa mafuta kwa mtu mwenye kumjua Mungu yanapatikana magotini.
Amen.
Yanapatikana magotini.
Amen.
Sina namna ya kukuambia mafuta yanapatikana kwa kutabiriwa. Sina namna ya kukuambia mafuta yanapatikana kwa namna zingine. Mafuta yanayoweza kukaa ndani yako yakapambana na kila kinachokuja kwenye maisha yako, yakapambana na uharibifu wa adui unaotuma kwenye maisha yako, yakapambana na mitego ya adui unayotegewa. Lazima ujifunze kuomba.
Yes.
Lazima ujifunze kuomba.
Yes.
Watu wengi nyakati za leo, uwezo wa kuomba umepungua ndani yetu. Nguvu ya kuomba imepungua ndani yetu. Nguvu ya kumtafuta Mungu imepungua ndani yetu. Watu wengi uombaji umekuwa haupo. Sasa tunataka mtu mwenye ushindi atakaye kwenda kuziambia kazi za shetani nyamaza. Huyu mtu atakayemwambia shetani huna nafasi. Huyu mtu atakayemwambia shetani nipishe nipite, ni yule aliye na nafasi ya kukaa na Mungu kuomba. Ni yule aliye na nafasi ya kupiga magoti kumwambia Bwana niko hapa. Ni yule mwenye nafasi ya kumwambia Bwana, hata kama ninaendesha gari huku, Bwana ninakuhitaji wewe, ninakutaka na nguvu zako, onekana kwenye maisha yangu. Haleluya. Wakristo wengi tumepigwa nyakati za mwisho. Waliokoka wengi tunapigwa. Watumishi wa Mungu wengi wanapigwa. Waliokuwa wamesimama vizuri na Mungu, waliokuwa tishio kwa shetani, leo sio tishio tena. Nini? Wameacha kuomba. Tutakutana wapi na Mungu wetu? Tunakutana wapi na Mungu aliyebeba mizigo yetu? Tunakutana wapi na shujaa wa wokovu wetu? Ni magotini.
Amen.
Ni magotini. Hakuna namna, ni magotini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamani kuona matendo ya Bwana, ukitamani kuona Bwana anafanya yasiyowezekana, jifunze kuomba. Chukua nafasi ya kuomba. Najua Marekani mmetingwa sana na kazi. Najua Marekani mko busy mno. Ndio formula ya nchi hii inavyotaka muwe. Pasipo kufanya kazi huwezi kuishi. Pasipo kufanya kazi huwezi kufurahia nchi ya Marekani. Lakini pamoja na bili zote za Marekani, tafuta muda wa kuomba. Tafuta muda wa kuomba. Siwezi nikakwambia kitu cha tofauti. Ushindi wa kweli usiokuwa wa Tanzania tunasema wa magumashi, usiokuwa wa muda mfupi, unapatikana magotini. Kama wachawi wanapata muda wa kwenda kukuloga wewe, kama wachawi wanapata muda wa kwenda kuwanga makaburini.
Ashukuriwe Mungu aliyetufundisha kuzijua hila za adui. Ukizijua hila za adui, utajua kuomba. Ukijua shetani halali kwa ajili yako, hautalala. Ukijua shetani anapambana na wewe, na wewe hautanyamaza. Ndoa nyingi zinaharibika si kwa sababu wamependa. Yuko shetani ameingia hapo katikati. Watoto wengi wanaingia kwenye madawa ya kulevya, sio kwamba wamependa. Kuna adui ameingia hapo katikati. Hatuna namna ya kuwatoa watoto wetu huko, hatuna namna ya kupambana na ndoa zetu huko. Tunahitaji kuomba ili Bwana ajifunue kwenye maisha. Ndugu zangu, sisi ni Waafrika. Sisi ni Waafrika tuliofundishwa neno la Mungu toka huko. Neno la Mungu la maombi lisifie Marekani. Nguvu ya maombi isifie Marekani. Uwezo wa Mungu wa maombi usifie Marekani. Haleluya. Haleluya. Kuna vijana ambao nawapenda kwenye Biblia. Kijana anayeitwa Daudi Daniel, pamoja na ukimbizi wake, pamoja na kuchukuliwa kwenye nchi isiyokuwa yake, hakuacha desturi yake ya maombi. Hakuacha desturi yake ya maombi. Aliomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Aliomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Anamtaka Bwana, na huyu Mungu aliyemuomba hakumuacha alivyokuwa. Viwango vyake vya kibali vilipanda kila itwapo leo. Mafuta yake ya kazini yalipanda kila itwapo leo, mpaka watu wakataka kumuua Danieli kwa ajili ya wivu. Natamani watu watakaoonewa wivu, kwa sababu Mungu yuko upande wao. Watu ambao wanaomba, Mungu lazima atakunyanyua kutoka chini kupanda juu. Mungu hatakuacha ulivyokuwa, hatakuacha kwenye maonezi. Tuko hapa lakini kuna watu wanaminywa usiku kucha na wachawi. Tuko hapa lakini kuna watu usiku kucha wanalishwa manyama ya kijagiza. Tuko hapa kuna watu wanazini usiku kucha na watu wasiowajua. Ingia kuomba. Tafuta nguvu ya kuomba. Utakapoomba Mungu atakuinua. Utakapoomba unakaribiana na Bwana. Unaposema Bwana sina mwingine, na Mungu anakukaribia. Nikaribieni nami nitawakaribia. Niiteni nami nitawaitikia. Niiteni nami nitawaitikia. Kanisa lenye ushindi ni lile ambalo linajua kuomba, wapendwa. Kanisa lenye ushindi linaloomba ni kanisa ambalo limebeba wepesi wa kuwabeba hata katika utumishi. Sisi wachungaji tukiwa na kanisa la waombaji tunajivunia, tunajisikia salama. Wataomba wao, watatuombea na sisi, watabeba maisha yao, watabeba na maisha ya kanisa. Nini? Kwa sababu wanajua umuhimu wa kuomba. Haleluya. Mafuta yanayovunja nira, mafuta yanayovunja nira. Siku moja tulipokuwa kwenye kambi ya Dzaleka kule, nilienda kwenye mkutano. Watumishi waliokuwa kwenye maombi pale wanajua kilichofanyika sehemu. Tulimwona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwenye maombi unaweza kunyamazisha kila kitu kilichoinuka. Kwenye maombi unaweza kunyamazisha kila kitu kilichoinuka. Wale wapendwa walichinja ng'ombe, nakumbuka. Walipochinja yule ng'ombe alifika mahali mboga inaisha, mkutano bado unaendelea. Wana maombi wakasema tunafanyaje? Tunafanyaje? Tumtake Bwana na nguvu zake atusaidie tupate mboga. Nakumbuka sana ushuhuda na nimeusema mahali pengine pengi. Haleluya. Walipoingia kumuomba Mungu wakashikana mikono namna hii, wakasema wako kwenye chumba cha maombi. Nakumbuka walifunga siku 7. Nakumbuka siku 7 Hii mboga tumeomba kwa ajili ya mkutano hapa na tunatamani imalizikie hapa. Usichote mboga, wapishi hapa. Iko raha. Wapishi waombaji wako kwenye vyumba vya maombi. Walipomaliza kuomba, mwanamke mmoja alibeba ile mboga kwa siri. Nimechelewa nikavalisha watoto mpaka nikaogeshe nikapike, nitachelewa. Ngoja nichukue hii mboga kidogo, wakati navalisha watoto niende niwasongee ugali, ndipo nikimbia kwenye mkutano. Amesahau patano la maombi. Amesonga ugali, anafunua mboga, imeshaharibika, inatoa wadudu. Imeharibika, inatoa wadudu. Lakini ile mboga mpaka mwisho wa mkutano ambaye ilitegemewa itamaliza siku mbili hawana mboga, ilimaliza mpaka dakika ya mwisho ya mkutano. Mpaka dakika ya mwisho ya mkutano. Kwenye maombi hautapungukiwa. Jifunze kuomba. Jifunze kuomba. Ulikuwa huombi, omba, anza kuomba. Haleluya. Lakini pia mafuta. Andika hili. Wewe unayeandika. Mafuta ya Mungu ndani ya mtu. Ukaribu wa Mungu ndani ya mtu. Huyu Mungu anayemimina mafuta unaletwa na sadaka. Sadaka.
Sema.
Sadaka. Sema sadaka.
Sadaka.
Sema sadaka. Tunaposema mafuta ni mafuta ya Yesu, ya Roho Mtakatifu. Akiwa karibu na wewe, anamimina mafuta juu yako. Anaachilia uwezo juu yako. Sasa unapoingia kuomba ni njia mojawapo. Njia ya pili ni uhusiano wako na Mungu wa kutoa sadaka kwenye madhabahu yake.
Ndio.
Kutoa sadaka mbele za Mungu aliye hai.
Ndio.
Kutoa sadaka mbele ya Mungu aliyekuokoa. Kutoa sadaka mbele ya Mungu aliyekuita. Nini maana ya sadaka? Unapotoa sadaka mbele za Mungu, maana yake nguvu yako hauna unakoitegemea zaidi ya Mungu huyo.
Ndio.
Huna wa kumwangalia zaidi ya Mungu huyo. Huna wa kumtazama zaidi ya Mungu huyo. Nitazungumza kipengele ambacho wengi hawakipendi. Ambacho wengi hawakipendi. Lakini natamani uwe mshindi katika ushindi katika kila eneo. Ushinde ukiwa peke yako, ushinde ukiwa wawili, mshinde kama kanisa. Jambo lolote likitokea, Mungu awape kushinda na zaidi ya kushinda.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila madhabahu au kila madhabahu iliyoko ndani ya mtu inaimarishwa na sadaka. Naposema madhabahu, Yesu aliyetuokoa ndiye madhabahu yetu. Roho Mtakatifu ndiye madhabahu yetu.
Ndio.
Hizi hapa ni mfano wa madhabahu zilizoko ndani. Na ndio maana anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu anakaa ndani yenu. Sasa ule wokovu tulio nao, ile wokovu tulioupata unaimarishwa kwa sadaka.
Amen.
Kila madhabahu ya Mungu yeyote, awe Mungu wa kimataifa, awe Mungu wa kichawi, awe Mungu wa giza, inaimarishwa na sadaka.
Ndio.
Ibrahim anaitwa ni baba wa imani, maana alimjua Mungu wa wito wake. Kutoa sadaka ni kumjua Mungu wa wito wako.
Amen.
Unapoenda kutoa sadaka kwa Mungu aliyekuokoa, unamjua Mungu wa ushindi wako.
Ndio.
Unamjua Mungu wa baraka yako.
Hallelujah.
Unamjua Mungu wa neema yako. Unamjua Mungu wa wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawajalijua hili na ndio maana wanafanya kwa ulegevu.
Ndio.
Kuto kutoa sadaka ni kuto kumjua Mungu aliyekuokoa.
Amen.
Kutoa sadaka kwa roho ya uvivu ni kuto kumjua Mungu aliyekuokoa.
Ndio.
Sizungumzii kwa swala la baraka za mwilini tu, nazungumza kwa swala za baraka za rohoni na za mwilini.
Ndio.
Kwa mtu aliye na ushirika na Mungu wa sadaka iliyo njema, mahusiano yake na Mungu hayashuki, yanapanda juu.
Ah!
Mahusiano yake na Mungu hayashuki chini, yanapanda juu.
Hallelujah.
Ibrahim,
Ndio.
Mungu alipokuwa anaongea naye, kila Mungu alipoongea na Ibrahim, aliposhituka Ibrahim alitafuta madhabahu akatoa sadaka. Kila Mungu alipoongea na Ibrahim, anapoamka anajua huyu ni Mungu, alitafuta sadaka nzuri akaenda kutoa. Nini? Anamwambia Bwana, ulichosema na kiwe kwangu. Ninakujua wewe ni Mungu wa baraka yangu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15. Huwezi ukasema una ushirika na Mungu halafu sadaka yako hutoi. Huwezi ukasema unamjua Mungu halafu sadaka yako hutoi. Na watu wengine wanatoa sadaka mpaka wamelazimishwa. Ukiona mtu analazimishwa kutoa sadaka, ni wazi hajamjua Mungu wa wito wake. Hiyo nakwambia ukweli. Humjui. Hata kama utaimba sana humjui. Hata kama utahubiri sana humjui. Na wako wengine wachungaji wao nadhani utiketi ya kuwa mchungaji ndio sio ya kutoa sadaka. Hujamjua. Hujamjua. Hata kama ni askofu, toa sadaka juu ya Mungu wa wito wako, juu ya Mungu wa baraka yako, juu ya Mungu huyo aliyekuonekania. Haleluya. Nimesema kitabu cha Mwanzo 15. Nitasoma hapo kwa haraka mstari wa kwanza, utaandika mpaka wa 21, lakini mimi nitakwenda kukata. Baada ya mambo haya, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, katika ndoto, likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Sikiliza. Haleluya. Haleluya. Na kufundisha mafuta yanayoleta ushindi. Nimekwambia maombi, kitu cha pili sadaka yako mbele za Mungu. Abraham hajazaa mtoto bado, na anasema Mungu, miaka yangu inaenda mbio, nilitegemea kuzaa sijazaa. Mungu nisaidie nizae. Huyu ameomba, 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 anamwambia Mungu kwenye ndoto wamekutana, Mungu nimekuambia nipe mtoto, mbona hujanipa? Kama hivi unavyoomba, Mungu nipe mume, bado hujanipa. Mungu naomba watoto wazuri, bado hujanipa. Mungu naomba kitu fulani, mbona bado hujanipa? Abraham anasema Bwana, bado hujanipatia, naendaje mikono mitupu? Wanahojiana na Mungu, wanaulizana na Mungu. Mungu anamwambia, mlango mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likisema, yaani Bwana anamjibu, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbingu, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Naye kama ukiweza kuzihesabu, akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa katika nchi ya Uru na Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 8 akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Wanahojiana na Mungu. Akamwambia, unipatie ndama. Huyu ni Mungu anamwambia Abraham. Huyu ni Mungu anamwambia Abraham, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi wake mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hebu sikia, wanahojiana na Mungu. Mungu umeniahidi baraka sijaziona. Mungu umeniahidi mtoto sijamuona. Naendaje bila kuzaa mtoto? Mungu anamwambia, sikia Ibrahim, kahesabu nyota. Nyota zilivyo mwingi ndivyo uzao wako utakavyokuwa mwingi. Ibrahim anapoendelea kumsikiliza Mungu, maelekezo anamwambia, kaniletee sadaka. Mungu anamwambia Ibrahim, kaniletee sadaka. Na sadaka ninayetaka ni huyu ndama wa ng'ombe wa miezi 3. Sijui nani wa miezi 3, sijui nani wa miaka 3, sijui nani wa miaka 3. Naomba nikuulize swali. Ina maana Mungu alikuwa anataka kufuga mbinguni? Ameanzisha mradi wa ng'ombe mbinguni? Haleluya. Haleluya. Kwenye mtu yeyote mwenye ushirika na Mungu hautakosa sadaka. Sadaka ni kitu kinachoonyesha wewe na huyo Mungu mko mapartner, ni marafiki.
Anampatia. Haleluya. Kilichotokea unajua, wakati wa uzee Ibrahim alizaa. Haijalishi mtu mtoaji wa sadaka, mtu mwombaji, mtu mtoaji kwa uaminifu, hata kama hajaona leo, baraka zake hazinyauki, baraka zake hazipotei, baraka zake hazizami, baraka zake haziondoki. Haijalishi una miaka 100 utazaa katika uzee wako. Haijalishi una huduma ambayo watu hawaielewi, wewe toa sadaka, watu wataielewa tu. Haleluya, haleluya. Jifunze kumjua Mungu wa wito wako.
Oh, hallelujah.
Mume hakuelewi, unafanya kila unachofanya hakuelewi. Jifunze kutoa sadaka. Toa sadaka mbele za Mungu. Yuko Mungu atakaye kuosha. Mawifi, mashemeji hawakujui, jifunze kutoa sadaka. Kazini hawakuelewi, jifunze kutoa sadaka. Haleluya. Ngoja nikwambie. Tumesoma hapa, si ndio? Mungu alidai vitu si kimoja. Nilizungumza na nitazungumza. Inawezekanaje ukasema unamjua Mungu, halafu wakati wa kutoa sadaka Mungu amekubariki na nyumba, Mungu amekubariki na magari, Mungu amekubariki na kazi, unakwenda kutoa $1? Hebu jiulize leo umetoa shilingi ngapi hapa? Jiulize leo umetoa dola ngapi hapa? Ndivyo Mungu alivyokubariki? Ndivyo Mungu alivyokuinua? Halafu huku nalia, Mungu mimi sijamuona potelea mbali, Mungu nikiomba hanijibu. Hauna urafiki na yeye. Tafuta urafiki na yeye. Tafuta ukaribu na yeye. Haleluya. Haleluya. Hey. Mimi nakufundisha ukweli alafu leo leo naondoka wala sikai hapa. Ukitaka ushindi kubali hizi kanuni. Ukitaka ushindi kubaliana na hizi kanuni. Tunaheshimu masherehe kuliko Mungu aliyetuokoa. Halafu nasema nimeokoka na mpenda Mungu. Kwenye masherehe unagharamia $1,000. Kwa Mungu dola. Ukijitahidi dola. Lakini sherehe zikija, vipi tunavyojikwatua? Na ninashukuru Mungu wa mama wa Kikongo na wa baba wa Kikongo tunajua kuvaa. Popote ukimuona Mkongo utajua huyu ni Mkongo. Barikiwe na Bwana. Popote ukitembea ukamwona Mkongo utajua huyu ni Mwafrika Mkongo. Tunajua kujipenda. Tunajua kujikwatua. Vivyo hivyo, jua kujipendekeza kwa Mungu aliye hai. Jua kujipendekeza kwa Mungu aliyekuokoa. Jua kujipendekeza. Mwambie mwenzio unaelewa. Mwambie mwenzio unaelewa. Mungu ninaomba unibariki. Mimi watoto wangu wanavuta bangi, alafu unaambiwa kutoa sadaka. Ukifika muda wa sadaka unakuja mpaka lita. Mchungaji akisema unaanza kusema wanataka sadaka. Mungu wetu sio masikini, ila anataka urafiki na wewe. Anataka mahusiano na wewe. Sio masikini. Anataka urafiki na wewe. Anataka urafiki na wewe. Anataka urafiki na wewe. Yeye si ni mchumba wetu, Biblia imesema. Sisi ni mabibi harusi watarajiwa, si ndio? Tunangojea kuvishwa taji mbinguni, si ndio? Tunangojea kuvalishwa taji mbinguni, si ndio? Unawezaje kumpa mchumba wako $1? Haleluya. Unawezaje kumpatia mchumba wako $1?
Kiwango cha utoaji ndicho kiwango cha mafuta yako huko ndani. Yaani kiwango chako cha utoaji ndio kinakujulisha wewe ni nani mbele za Mungu. Yaani mafuta yako yakoje? Usitake kuhangaika ukapime mafuta wapi. Unavyotoa ndivyo mafuta yako yalivyo. Mwanzo 12:7. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana aliyemtokea madhabahu. Mungu anamtokea Abraham tena anamwambia, uzao wako Abraham utakuja kumiliki nchi hii. Abraham anaamka kwenye ndoto, anakwenda kutafuta sadaka, anatoa mbele za Bwana. Kwamba nini maana ya kutoa sadaka kila alipoota ndoto nzuri? Kila Mungu alipomwambia, maana yake Mungu na iwe hivyo kwangu, na itokee hivyo kwangu. Shetani asije akazuia muujiza wangu, shetani asije akazuia baraka yangu, shetani asije akazuia utukufu huu nilionao. Kuna watu wengi tumeota ndoto nzuri hapa, lakini zinatimia. Hebu jiulize, toka ulipokuwa binti unaota ndoto nzuri, uko kijana unaota ndoto nzuri, lakini hazitokei. Adui anazinyakua, adui anaziondoa. Maana ya sadaka ya Abraham, kila alipoota ndoto nzuri akatoa sadaka, maana yake Mungu nilindie ndoto hii, linda ndoto hii, shetani asiibe. Natoa sadaka, wewe Mungu uliyenionekania, Mungu uliyesema na mimi kwenye ndoto, Mungu uliyesema na mimi kwenye maono, na kutolea sadaka, unilindie hiki kitu kiwe thabiti, kitimilike. Unaonyesha huduma kubwa, lakini huduma haitokei. Angalia unatoa nini baada ya wewe kuamka kwenye ile ndoto. Hebu jisemeshe huko ndani. Na watu wengi hawafanyi kwa sababu wanakosa elimu. Kutoa sio kujenga tu kanisa. Kutoa sio kuwabariki tu wachungaji. Na wengine wametusemea lugha mbaya sana wachungaji. Wanajisemea ili tuwalishe. Hatuishi kwa pesa yako wewe. Yaani hatuishi kwa pesa yako. Kwa sababu uliyetuajiri sio wewe. Hatuishi kwa pesa za washirika. Maana waliotuajiri sio wao. Unaweza ukazuia wewe, Mungu akatuma mtu kutoka Uingereza amtunze mtumishi. Unaweza ukakataa wewe, Mungu akamtuma mtu kutoka Afrika Kusini amtunze mtumishi wake. Haleluya. Mimi binafsi naamini hilo. Na maisha yangu yote yamejenga hapo. Sitegemei kutoka kwa mshirika. Ninajua Mungu aliyeniita ni mwaminifu. Kwani mtumishi wa Mungu Elia alipokuwa njaa imefunga, hakuna chakula. Hakuna chakula. Hakuna chakula, hakuna maji. Mungu hakuagiza kunguru. Hakuagiza kunguru wamlishe. Haleluya. Hawezi kuacha watumishi wake. Na kama wako watumishi wanategemea sadaka, naomba nikwambie leo, usitegemee sadaka. Utakufa maskini, usitegemee sadaka. Aliyekuokoa sio sadaka, aliyekuita sio hizo sadaka. Aliyekuita ni Mungu aliye hai. Atainua watu kutoka upande usiojua wewe. Atakushangaa unanawiri, unastawi, unapendeza, unafanya maendeleo. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mfano ulio hai. Mimi huwa sitegemeagi pesa ya washirika hata. Lakini kwa uwezo nilio nao na kwa jinsi ninavyomwamini Mungu wangu, mimi ndio nayewatunza tena. Siku moja nilikuwa nimealikwa kijijini. Kijiji kabisa, vijiji vile mnavifahamu vya Afrika. Sadaka wanaleta muhindi mmoja, wanaleta viazi kwenye, naleta na kuni, unajua vile vijiji? Ndio sadaka. Sasa nimealikwa kule na nimetoka nyumbani, mtoto anadai 400,000 za shilingi ya Tanzania ada. Nikamwambia ngoja niende kwenye mkutano, Bwana atafanya. Nimepiga mkutano wangu, kwa kumaliza nimemaliza, nimefika ndani, wananiaga, mtumishi Mungu akubariki sana. Oh, tumebarikiwa. Bwana amefanya na uje siku nyingine. Wamebeba ndizi zile za kukata shambani yapata hivi. Wamebeba na kidumu cha maziwa yale yaliyoganda yale, yaliyo chache, na shilingi 50,000. Mungu akubariki mtumishi wa Nimetoka bafuni kuoga, naingia ndani. Roho wa Mungu ananiambia chukua simu. Nikasema nimechoka. Akasema chukua simu. Nikasema nimechoka. Mara ya tatu nikachukua simu. Kufungua kuna message ya M-Pesa. Nafungua, imethibitishwa 1,100,600. 1,100,600 zimetoka Uingereza. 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 Na mtu amenitumia message, mtumishi, Mungu nimetafuta sana, nimekupigia ulikuwa upokei simu, kumbe mimi niko madhabahuni. Sasa nimeingia kwenye ukurasa wako wa YouTube, nimeipata namba yako. Nimejaribu kutuma pesa, nimekuta inakuja jina lako. Mungu ameniambia nikutumie hiyo pesa. Huyo ndiye Mungu ninayemtamani. Huyo ndiye Mungu ninayemtaka. Huyo ndiye Mungu ninayetamani nitembee naye. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na ushirika na Mungu ulio mzuri. Biblia inasema hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hii mbinu inayokufundisha ni ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Ukikaa nyumbani mwa Bwana hautautafuta wema, hautaita fadhili, hautatafuta watu, hautatafuta wengine. Wema na fadhili vitakufuata kwa jina la Yesu aliye hai. Vitakufuata.
Yes. Ndio.
Punga mkono wako kama unanielewa.
Ndio.
Punga mkono wako kama unanielewa. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Naona dakika zangu zinayoyoma. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Kila unapoota ndoto nzuri, umetoa sadaka. Tuko darasani. Ulipoota Mungu amesema na wewe, unaamka mpaka kafuraha kanatokeza huko ndani. Hey, ndoto ya leo. Hey, jamani, nimeota. Umewahi toa sadaka? Ndio maana mwizi ana sijui na mkosi gani? Hauna mkosi, ila hauna ufahamu wa neno la Mungu. Hauna akili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alipoamka kwenye ndoto, Mungu amesema naye, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Akasema Mungu, hii ndoto na iwe. Na ilikuwa. Haleluya. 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 Unapenda niendelee kidogo? Unapenda niendelee kidogo? Ngoja nikwambie kinyume chake. Ukiona kila wakati unaota ndoto za ajabu ajabu, ni wazi ya kwamba madhabahu ya Mungu ndani yako haina nguvu.
Ndio.
Unaota unafukuza na paka. Kinyonga kisichoweza kutembea kinakufukuza mpaka unadondoka. Ng'ombe unaparamia mpaka kwenye miti utakapodondoka. Yaani kinyonga, mtumishi anakufukuza, unakimbia baba mama, mpaka unatupa na nguo. Kinyonga sisi tunakifahamu. Chameleon. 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 Unafukuzwa na chameleon. Unalishwa vyakula vibaya kwenye ndoto. Unapelekwa makaburini. Unakuwa huko, ukiamka hujielewi. Dalili hiyo ni wazi ya kwamba madhabahu ya Mungu ndani yako iko chini, ila madhabahu za mizimu ziko juu. Kuna madhabahu za aina mbili, ya Mungu na ya shetani. Ya Mungu ikipanda, ya shetani inashuka. Ya shetani ikipanda, ya Mungu inashuka. Na mwenye kuzifanya ziwe salama hizi madhabahu ni wewe. Mwenye kuifanya madhabahu ya Mungu iwe juu ni wewe. Mwenye kuifanya madhabahu ya shetani iwe juu ni wewe. Ndio maana Ibrahim alikuwa mjanja, hataki madhabahu ya Mungu wake ishuke. Kila akilala akiota hicho anamwambia Mungu, uko hai ndani yangu, pokea sadaka.
Ndio.
Umenionyesha hili zuri, pokea sadaka. Umenionyesha Ya maombi yako utagundua havipo. Kwa hiyo kama havipo, madhabahu zile zinapanda juu. Utaombewa leo, utalala vizuri leo, kesho vinarudia pale pale.
Pale pale.
Hao nitume habari, mtumishi ulioko Tanzania, niombee, atakuombea. Siku ile ile utalala vizuri, kesho viko pale pale.
Pale pale. Inarudi.
Kwa sababu mtumishi wa Mbeya wa Tanzania hauishi naye, ila madhabahu unaishi naye. Kwa hiyo kumbe madhabahu yako ikiwa na nguvu, unaweza ishi hata pasipo kuomba maombi ya watu wa kuombea. Narudia, hujanisikia.
Ndio. Mhm.
Ukiwa na madhabahu yenye nguvu, unaweza ukaishi salama bila hata kutegemea maombi ya wengine.
Amen.
Na ukiwa na madhabahu ya chini, utaomba maombi kote, kila watakapokuombea. Usiku tu uliponiombea mtumishi, niseme ukweli, nililala. Ila siku ya pili mama,
Ikarudi tena.
nililala nimekaa. Sasa mimi sitaki hiyo, nataka uwe na madhabahu yenye ushindi. Uwe na madhabahu yenye ushindi. Kila mizimu ikitaka kuinuka inakuta madhabahu ya Jehova iko juu. Kila wachawi wakitaka kukupiga wakute madhabahu ya Jehova iko juu. Uwe mshindi na zaidi ya kushinda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yanakuingia? Yanakuingia hapa? Ukiona hivyo, imarisha agano. Imarisha agano na Mungu. Sema imarisha agano na Mungu.
Imarisha agano na Mungu.
Namba moja, nisomee Zaburi ya 50 mstari wa 5. Imarisha agano. Ujue lile agano limekufa ndani. Sikwambii uongo. Wala sikwambii bla bla. Mimi sijawahi kwanza kukupaka mafuta, nikwambie na kutabiria wakati kesho unabaki pale pale. Upokee kitu chenye nguvu kitakachokusaidia.
Amen.
Uwe na madhabahu ambayo itakutetea hata wewe usipokuwepo.
Amen.
Uwe na madhabahu itakayokupigania hata mchungaji wako hasipokuwepo, ile madhabahu yako ikupiganie. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu, unapofungua hiyo Zaburi 50 mstari wa 5. Hebu nikwambie kitu. Nina mshirika wangu ambaye ni shemasi wangu nyumbani. Mimi napenda sana mafundisho haya kujenga kanisa langu.
Haleluya, asante sana.
Yaani mtu awe mshindi peke yake. Hata vitoto vidogo kama hivi viwe vishindi peke yake.
Ndio.
Hata kikiwa shuleni kiwe kishindi. Kikiwa na vitoto vichawi kiwe kinashinda. Mama yake mzazi hajaokoka, ila yeye ameokoka peke yake kwenye nyumba. Sasa mama yake ana kawaida ya kuimarisha madhabahu zake za mizimu kila mwaka, kila mwaka. Hawa watu ni waaminifu sana kwenye miungu yao, lakini sisi Wakristo tumefeli sana mtihani.
Ndio.
Kila mwaka anapeleka kuku, kuku, lete kuku. Na wanapotaka kuku manake hawataki manyoya, wanataka damu. Lete kuku. Kwa hiyo yule mama anagundua na watoto 6. Sasa hao wote watano hao wako na mimi, tutaenda wote. Lakini huyu wa 6 hawezi kukubali, yeye ameokoka, nifanyeje? Akabeba kuku ya kwake mama, akabeba na kuku ya huyo mtoto aliyeokoka. Na nisikiza mtu wangu, akabeba na kuku wa huyo mtoto aliyeokoka, akaenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wake, dokta wake, anamjua dokta wake, alafu wewe huijui madhabahu yako, huijui madhabahu yako, humjui Mungu wako.
Dokta wake.
Wao wanawajua madokta wao. Uanze kumjua madhabahu yako tangu leo.
Amen.
Yule mama mganga wake anamuuliza, mbona umekuja na akaita watoto wake, huyu analeta kuku anafanyiwa mambo yake anaenda, huyu analeta kuku anafanyiwa mambo yake anaenda. Akamwambia mama, mbona umekuja na kuku mbili? Akasema, dokta, nimekuja maana kuna mtoto mwingine hapa hayupo, alificha kwamba ameokoka, hayupo. Sasa nimeona na yeye asipitwe na hii ibada. Akamwambia sasa, lete huyo kuku wa huyo ambaye hayupo. Ile anapeleka kuku kwenye makabidhiano, ile wanakabidhiana hivi, kuku yule dokta wake hajashika ile kuku, kuku akafa.
Ndio.
Kuku akafa. Alipokufa yule dokta anajua nyakati za kiroho, anajua alama za rohoni. Akaniambia, wewe mama, huyu aliyeletewa kuku huyu ni nani? Kwa nini kuku afe kabla sijamshika mimi? Maanake hawawezi kufanya agano na kuku aliye kufa.
Kwa nani? Akasema naomba nisamehe dokta, nilishindwa kusema ukweli. Huyu mtu ameokoka, yeye hawezi kuja huku. Yule dokta alimfokea mno. Akamwambia unataka kuharibu kilinge changu, unataka kuharibu madhabahu yangu. Siku nyingine usiniletee waliookoka huku, hii sio madhabahu yao. Mungu wake amemkatalia. Mungu wake amemkatalia.
Oh.
Yule mama yuko Mbeya, huyu mama anayepeleka sadaka yuko Iringa, ni mkoa na mkoa. Huyu anaye wa Iringa wa Mbeya hajui kama anaenda kutolewa sadaka, hajui. Lakini maagano ya lile sadaka liko hai. Agano la Mungu ndani yake liko hai. Sadaka anazozitoa ziko hai. Maombi anayoomba yako hai. Hayamuachi aende kwenye madhabahu nyingine. Hebu nisomee hiyo Zaburi 50 mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wake wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ndio. Wow. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Neno la Bwana linasema ya kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ndio. Jamani, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, kwa sadaka. Nikusanyieni. Wewe umefanya agano na Mungu na sadaka yako. Mungu atusaidie sana. Tunatafuta ushindi, lazima tujue kanuni za ushindi. Kutoa sadaka sio kubarikiwa tu. Watu wengi wanajua mbona nimeshabarikiwa nitoe sadaka ya nini? Sio kubarikiwa tu. Umebarikiwa lakini mbona wachawi wanakukanyaga? Mbona wachawi wanakushindilia? Mbona wanakutupia magonjwa ambayo pesa haitibu? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano
Ya maombi na sadaka.
kwa njia ya dhabihu, sadaka. Jifunze kufanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka. Ukitaka kujua sadaka ni agano kubwa la Mungu, angalia pale unapotaka kutoa, shetani anapokuzuia.
Ndio.
Fikiria pale, twende pale.
Roho inakuwa nzito.
Umepata dala 1000, umepata dala 5,000.
500 ya Bwana.
Shetani anakupangia vitu pale. Unajua una matatizo haya, unajua una lile, unajua una lile, unajua una lile, nitatoa safari nyingine. Umepewa dola 5,000, unatoa dola, umejitahidi sana, dola 10 unaleta madhabahuni. Jifunze kufanya agano na Mungu.
Hallelujah.
Jifunze kufanya agano na Mungu na sadaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufundisha msingi, foundation.
Wow.
Nakufundisha msingi, sio nikutabirie tu.
Foundation.
Pokea, pokea, vimetoka wapi?
Hakuna.
Pokea vilivyotoka wapi?
Hakuna.
Jifunze kujenga nyumba yako yenye msingi. Milango ya kuzimu haitalishinda. Mungu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu yako nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Ukitembea katika haya, hakuna lango la kuzimu litakalo kushinda.
Amina mama.
Wewe unasemaje? Wewe ni mchungaji, ni shemasi, mwimbaji, mhubiri, halafu unalala usiku unafanya mandoto ya kuzini na watu. Unalala mandoto, unakula manyama yasiyoeleweka, ukiamka mpaka tumbo limekoroga huko. Alafu asubuhi uko madhabahuni unaabudu, una worship. Oh. Kuna jambo haliko sawa. Kuna jambo haliko sawa. Shetani ni roho, shetani sio mwili. Kama ni roho, anaangalia huko ndani kuna nini? Anaangalia huko ndani kuna kitu gani? Anaangalia huko ndani umebeba nini? Haleluya. Haleluya. Jifunze msingi ambao ni neno la Bwana. Haleluya. Naomba tutamalizia Waamuzi 6:12. Waamuzi 6:12.
Waamuzi mlango ule wa 6 mstari ule wa 12, tunamwona pale Mr. Gideon.
Amen.
Tunamwona pale Mr. Gideon ambaye alikuwa hana uzoefu wa vita hata mmoja, hajui kupigana hata kidogo. Hebu tusome pale 12, mlango wa 6 mstari wa 12, twende pale mtumishi.
Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 12.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Twende mbele kidogo.
13 inaendelea kusema, Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Twende.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
Nisomee 19.
19 inasema, basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Amen.
Yes. 18 anasema akamwambia, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Yule malaika akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Amen.
Gideon, Mungu amemkuta anaficha ngano. Wamidiani wanaipiga Israeli, si mchezo. Wamidiani wanaipiga Israeli, wameikalia. Inawezekana hata wewe ni kama Israeli unayepigwa sahihi.
Amen.
Mungu anamkuta Gideon amejificha kwenye pango, anapula ngano, anapula ngano. Malaika anamtokea kule kule anakopula ngano, anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe, shujaa. Anamwambia we, Bwana angekuwa pamoja na mimi ningekuwa naficha ngano huku saizi. Ninachojua Bwana kuwa pamoja na wewe, unakuwa na nguvu, unakuwa na ushindi. Mbona Israeli tumepigwa? Anamwambia wewe ni shujaa. Anamweleza una uwezo wa kupigana, una uwezo wa kuiponya Israeli mikononi mwako, una uwezo wa kuifanya Israeli ishinde. Gideon anapoambiwa hayo, akamwambia basi kwa haya ulioniambia, naomba nisubirie, kaa hapo hapo, usiondoke, nikakuletea zawadi, nilete sadaka, nikutolee sadaka kwa haya uliyosema. Kaa hapo hapo, usiondoke. Malaika anamngoja Gideon, akaandaa chakula, akaandaa mwanambuzi, akaandaa nini, akaja akaleta, akamkuta pale pale. Kilichotokea ni Gideon kushinda pasipo uzoefu wa vita.
Amen.
Ni Gideon kupiga pasipo uzoefu wa vita.
Amen.
Ni Gideon kushinda na Israeli kushinda. Alipotoa ile sadaka, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia sasa jeshi la Midiani liko mbele yako. Akabeba wana wa Israeli 30,000, twendeni kupigana. Mungu akamwambia Gideon, hujanijua bado, sipigani mimi hivyo, mimi napigana kwa namna nyingine. Jeshi hilo ni kubwa mno, waambie wanaoogopa warudi nyumbani. Gideon aliposimama, jamani, wanaoogopa wote warudi nyumbani. 22,000 waliondoka kama ifuatavyo. 22,000 wakaondoka kama ifuatavyo. Kumbe alijibebea jeshi ambalo limejaa hofu, limejaa mateso, limejaa mahangaiko, linatetemeka. Mungu aliona moyo wa wale watu akamwambia Gideon, niko pamoja na wewe. Ile sadaka ulionitolea imekuwekea nguvu ya kushinda. Ukimjua Mungu wa wito wako utamtolea sadaka, na huyu Mungu Mungu Musa anaposema, Farao anamuuliza, mtakwenda na nani kumtumikia? Mtakwenda na nani kumtumikia? Anasema tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na mifugo yetu, kwa sababu inawezekana Mungu anataka tukamtolee sadaka huko mbele, tutakwenda na mali zetu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nadhani kwa kifupi umeona namna gani unashindwa kwenye vita vyako. Kwa kifupi umeona namna gani unavyopigwa kwenye vita vyako. Umeona namna gani unavyopigwa. Musa anasema tutakwenda na mifugo yetu, tutakwenda nayo ili tukamtolee Bwana sadaka. Hatujui atasema tumwabudu na nini. Akisema tumwabudu ng'ombe, tuwe na ng'ombe za kumtolea. Akisema tumwabudu na kondoo, tuwe na kondoo za kumtolea. Wewe maisha yako yamekaeje? Uhusiano wako na Mungu umekaeje? Umekaeje? Wazazi na waomba, wafundisheni hata watoto wenu kumtolea Mungu sadaka wa wito wao.
Amen. Amen.
Unapotoka nyumbani, mshikishe mtoto sadaka mkononi mwake.
Amen.
Usitoke wewe una sadaka, mtoto hana sadaka.
Amen.
Mfundishe hata mtoto anayenyonya kwamba tunatoaga sadaka kwa Mungu wetu. Jifunze. Kwa kadri unavyofanya ndivyo unavyojenga kizazi chenye uwezo kwenye maisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kuomba toba mbele za Mungu. Tumemlilia sana Mungu, hutubariki. Mbona Mungu magonjwa hayatoki? Mbona, mbona, mbona? Akikusikiliza anasema hii sauti inatoka wapi? Mbona sielewi inakotoka? Mbona nikitazama kwenye lisiti ya wacha Mungu wangu siwaoni walio